Kufanya health ikuwe fully devolved. Since 2013 we have suffered a lot because of lack of enabling legislative environment. Na pia nataka kushukuru seneta na pia mbunge wetu kwa kuzipitisha katika bunge ili hizo sheria zitumike. We have seen that you have enabled the counties to have the Facility Improvement Financing Act, ambaye ni sheria ambayo inaruhusu facilities ku retain their money 100%. Na pia pale ndani umeelezea pesa hizo za kazi gani. Hiyo pesa si ya kujenga wote. Hiyo pesa is for operations and maintenance of the facility, kununua small equipment kama weighing scale na vitu zingine kama hizo. So we have seen a paradigm change, especially in Bungoma, because already we have adopted your FIF Act. Jambo la pili ni Social Health Insurance Authority ambayo umecreate, na hiyo inaenda kuwezesha most of the facilities to make money because it's going to level the ground between the private FBO and public. Kwa hivyo kama mgonjwa akuja hapa kuzaa, kama ni 10,000 kule private, pia hapo analipa 10,000 under NHIF. Sio ni maendeleo?
Ya kwamba Sinoko tuinuliwe, si waziri? Yaani zile kidogo kidogo nilikuwa naelezea na mwenzangu ambaye ni MP, area MP, ile kidogo umesema katika supplementary budget ambayo inakuja February, na ile kidogo ambayo tunaenda kuuliza gavana wetu CS yako hapa, tufulfill hiyo kitu ili Sinoko iwe level 4.
Waziri Kuliano aine bali Sinoko dispensary, na hao wananchi wamekaa wanajua hii ni Sinoko Sub County Hospital. Ukienda kwa makaratasi, hii ni dispensary. Waziri, neno moja tu kwa hao wananchi na mambo inaisha. Tunajua ukishasimama tu hapa kama kiongozi useme ya kwamba ninaenda kuelevate here from a dispensary to a sub county hospital, ababa and Sinoko, watu wa Webuye East, tutakuwa tumefurahi na tumepona.
Leo kuja kwa senta hii na vile waziri amekuja, mabadiliko yatakuwa. Mheshimiwa hawezi kuja tu hapa na aondoke na hakuna mabadiliko. Tayari tuko na mabadiliko na tutafanya kazi pamoja, hasa maafisa wa afya. We want to work together to make a difference in this facility. Kwa hivyo tutaendelea kukuja. Kama mimi mwenyewe, I am a beneficiary of this. I will come back and see what we